Ile ya uchumba ni tofauti. Ndio maana nawaambiaga kama mtu uko na fiancé, huyo sio yeye, huyo ni mwingine. Uko kwenye uchumba na ghost, subiri yeye. Mabishop watakaposema tumewaunganisha sasa mwende. Ndio maana siku moja bishop mimi nikasema kama mabishop wote duniani mungekubaliana ndoa zifungwe mara ngapi? Mara mbili. Yaani iwepo pre-marriage, yani kwamba ni ndoa ya matazamio. Kama wataweza waende wakakae hata miaka mingapi, alafu umsome mwenzako tabia, ili yale maswali ya bishop ya kusema utakuwa tayari katika shida na raha, si tayari umeshakaa naye, umeshajua shida zake. Ndio ukisema yeah, yes I do, umeshakaa naye, umemfahamu. Lakini sasa mabishop mnatuuliza wakati mimi sikijui kikiumbe, ndio nakutana nacho madhabahuni. Ndio maana naitika tu yes, yeah, ndio, Mungu anisaidie. Unaenda kufika nyumbani unagundua, huyu ndiye niliyesema ndio. Unatamani kusema twende turudi kwa bishop, nikamwambie hebu rudia yale maswali ulisema nitakufanyaje, utakuwa tayari katika hapana, hiki kiumbe siwezi. Lakini sasa tayari ulishaweka signature, saini, umeshaanguka kwamba utakuwa tayari. Na bishop akapiga misumari, alichokiunganisha Mungu go, mwanadamu asikitenganishe go, mpaka kifo kitakapowatenga go. Unafika kule unagundua ile misumari haiko sehemu sahihi. Kwa ndio maana unaona watu wengi wameenda kutafuta hama kung'oa ile misumari ambayo bishop alipiga. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu mtu anahisi huyu aliye naye sio yule wa kufanana naye. Unaposema wa kufanana naye, kwamba sio yule wa kufanana kwenye mindset, yule ambaye alikuwa kwenye mawazo, sio huyu.